Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya ripoti kuchipuka siku ya leo kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC hapa nchini Kenya, Wafula Chebukati, watazamaji, kuna hii video ambayo iko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Video kutoka kwa mmoja wa vijana wa Wafula Chebukati ambaye anaonekana kulia huko kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu vile ambavyo alikuwa anatarajia Wakenya watachukulia kifo cha babake ni tofauti na vile ambavyo hasa hawa vijana wa Gen Z wameanza kusherekea baada ya babake kuiaga dunia siku ya leo. Nataka nikupe fursa mtazamaji wangu uweze kumsikiza huyu kijana wa Wafula Chebukati ambaye anawaomba Wakenya waache kusherekea kifo cha baba yake kwa sababu huu ni wakati wa huzuni na wanatarajia Wakenya waweze kuungana na familia yake ili kumwomboleza Wafula Chebukati. Lakini kinyume na matarajio yake mtazamaji wangu, sasa hivi ukielekea kwenye mitandao ya kijamii kutoka Facebook, TikTok mpaka kule X, idadi kubwa ya Wakenya mtazamaji wangu ni kama wanafurahi vile ambavyo Wafula Chebukati ameiaga dunia. Hebu sikiza huu ujumbe kutoka kwa huyu kijana wa Wafula Chebukati. Lakini kwanza mtazamaji, nakuomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe wetu ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na pia mtazamaji, ningependa unielezee, je, unanitazama ukiwa eneo gani? Uko hapa nchini Kenya ama uko maeneo ya nchi za nje? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Hebu sikiza huu ujumbe kutoka kwa huyu kijana wa Wafula Chebukati mtazamaji, alafu tutaendelea.
By the way, sijafurahi vile Wakenya wana react kwa social media kuhusu baba yetu Chebukati. Mimi ni kitu inatuuma sana kama familia. Alafu nyinyi Wakenya mnafanya mzaha na mambo ya kifo. Naomba tu Wakenya muache hiyo kwa sababu ni kitu mbaya mnafanya. Mzee wetu hakuna pesa amewahi kula, na yeye alifanya kazi yake na heshima, na kila kitu alikuwa anafanya alifanya kama mzee wa heshima, kwa sababu yeye si mtu wa hapendi uongo, na yeye hakukuwa mtu corrupted. Kwa hivyo hizi vitu mnafanya online mnatucheka kama familia, si mzuri. Naomba tu mtupatie ample time ili tuweze kulia mzee wetu na tuweze kumuomboleza hii wakati. Si kitu mzuri mnatufanyia, na mimi ni kijana wake, last born, na hii kitu mnatufanyia kama familia sijafurahi, na naomba tu mtupatie time ili tuweze kulia mzee wetu kwa njia ya heshima. Na hii kitu mnatufanyia ni kitu inatuumiza sana roho, kwa sababu mzee amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, na tumekuwa tukiwa tu na yeye hapa nyumbani, na akalemewa, tukampeleka hospitali, lakini ameweza kutuacha. Na msituchekelee, chukua tu hii wakati mtushike mkono ili tuweze kuomboleza mzee kwa njia ya heshima, kwa sababu alisaidia hii nchi. Hii nchi ameitoa mbali kwa uamuzi yenye alifanya, na alikuwa kazi, kwa sababu yeye si mtu corrupted, na yeye hakukuwa mtu mwenye anapenda kona kona, alikuwa mtu very straight. Na vile tu mnaona president ametutumia rambirambi zake, na viongozi wote tunasema ni asante kwa hii wakati mgumu, na tuko na wakati mgumu kweli kama familia, lakini msitucheke, tupatieni ample time na tuheshimu tu, msitucheke. Tunaona tu online vile mnatufanya na inatuuma sana, na ni siku ya huzuni sana kwetu kama familia. Yaani hata sijui niseme aje, lakini imetuuma sana. Mzee tutakumiss, lakini roho yangu inaniuma sana vile mnatufanya.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, huo ni ujumbe kutoka kwa mmoja wa vijana wa mwenda zake Wafula Chebukati akizungumza siku ya leo baada ya baba yake kuiaga dunia. Wakenya wanaonekana ni kama hawababaishwi na wala hawachukulii kama kitu cha maana hiki kifo cha Wafula Chebukati, jambo ambalo limemlazimisha huyu kijana wa Wafula Chebukati aweze kulizungumzia pale kwenye mitandao ya kijamii. Na mtazamaji, baada ya Wafula Chebukati kuiaga dunia siku ya leo, viongozi mbalimbali wanaendelea kutuma rambirambi kwa familia na marafiki wa Wafula Chebukati wakati wanapitia hiki kipindi kigumu. William Samoei Ruto, watazamaji wangu, tayari yeye ametuma risala zake za rambirambi kwa familia na jamaa ya Wafula Chebukati. Na pia jioni ya leo, mtazamaji wangu, tumepata pia hizi rambirambi kutoka kwa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa X. Aliandika na kusema, "It is with deep sadness that I have learned of the passing of Wafula Chebukati, former chairman of the IEBC. Throughout his time in office, he played a pivotal role in shaping our nation's electoral landscape, often navigating intricate challenge with remarkable resilience. My here goes out to his family, friends and colleagues during this difficult time. May they find strength and solace in cherished memories." Maji, kumbuka Wafula Chebukati aliwahi kufanya kazi na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wafula Chebukati alichaguliwa kama mwenyekiti wa IEBC kuanzia mwaka wa 2017 mpaka mwaka wa 2022. Kwa hivyo Wafula Chebukati, mtazamaji wangu, ndiye alisimamia uchaguzi wa urais wa muhula wa pili wa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Pia vile vile, mtazamaji wangu, kuna pia rambirambi zingine ambazo tunazipata kutoka kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye aling'atuliwa mamlakani mwaka uliopita. Wafula Chebukati, the former chairman IEBC, was a distinguished lawyer, a family man and a committed public servant who served Kenya in many capacities at different historic times of our nation, especially the election periods. His demise has robbed his family a great father, Kenya a leader. He will dearly be missed. He will dearly be missed. My deepest sympathies to his family and friends. May his soul rest in eternal peace. Hao ni baadhi ya viongozi, mtazamaji wangu, ambao wanaonekana kuhuzunishwa na kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Lakini bado Raila Amolo Odinga, kiongozi wa Azimio la Umoja, bado hajaweza kuzungumzia kuhusiana na hiki kifo cha Wafula Chebukati, kwa sababu kumbuka pale mwaka wa 2022 ni huyu Wafula Chebukati ambaye hakumwezesha Raila Amolo Odinga kukishinda kile kiti cha urais, na kwa hivyo bado wananchi wanasubiria, je, huyu Raila Amolo Odinga atavunja kimya ama ataendelea kunyamaza kuhusiana na hiki kifo cha Wafula Chebukati? Lakini kibarua kikubwa sasa hivi, mtazamaji wangu, kiko hapa kwenye hawa vijana wa Gen Z ambao wanaonekana kufurahishwa na kifo cha Wafula Chebukati, kinyume na viongozi wengine ambao wanaonekana kuomboleza. Vijana wa Gen Z, mtazamaji wangu, wanaamini yale masaibu ambayo wanapitia sasa hivi ni kwa sababu alimwezesha William Samoei Ruto kushinda kwenye ule urais wa mwaka wa 2020 ama uchaguzi wa urais wa 2022. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, hasa hawa vijana wa Gen Z. Mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na huu ujumbe ambao tumeweza kupata kutoka kwa huyu kijana wa Wafula Chebukati ambaye anawaomba wananchi, tafadhalini wacheni kukejeli kifo cha baba yake kwa sababu anapitia kipindi kigumu. Amemsifia baba yake akisema ya kwamba hakuwa mfisadi, baba yake alifanya kazi vizuri. Kwa hivyo hajui ni kwa nini Wakenya wanachukulia kifo cha Wafula Chebukati kama kusherekea. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.